Ukisoma kitabu kile cha Yuda 1 mstari wake wa 8, Biblia inasema hivi: kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili nini? Uchafu. Tunaangalia mtu akilala yupo kwenye ndoto, manake ni roho. Amen. Amen. Mtu akilala manake yupo rohoni. Sema yupo rohoni. Sema yupo rohoni. Mtu akilala yupo rohoni, lakini Biblia inasema kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili. Sema mwili. Sema tena mwili. Sema tena mwili. Hutia mwili uchafu katika namna nyingine, yaani ule mtu wa kwenye ndoto. Sema mtu wa kwenye ndoto. Ikitokea amelogwa, ikitokea amefungwa kamba, ikitokea amenyongwa, ikitokea umepigwa risasi, ikitokea umepakwa vitu. Haleluya. Ina maana kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya mwili wako. Tuseme, nikisema mwili wako namaanisha maisha yako halisi, maisha yako ulionao leo. Kuna ushirikiano mkubwa sana kati yako wewe na ulimwengu wa roho, na wewe wa ulimwengu wa roho. Kuna ushirikiano nini mkubwa. Unachokiona katika ulimwengu wa roho ndicho kinacho affect maisha yako, ndicho kinachoharibu maisha yako, ndicho kinachoangamiza maisha yako. Haleluya. Kuna watu wakiota wanasema ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Lakini kweli ni kwamba unachokiona kina asilimia ya ukweli katika maisha yako ya damu na nyama. Kuanzia leo usipuuzie Mungu anapokuletea maono, Mungu anapokuletea ndoto, Mungu anapokuletea unabii, kwa sababu unaamka, ni kweli ulilala, ulipigwa risasi ukaona umedondoka. Amen. Lakini ukiamka asubuhi unaona uko salama, ya hujaona popote palipo na